Na mtazamaji, tukiingia michezoni, taarifa ya kwanza ni kwamba zikiwa zimesalia siku 10 dimba la soka la mataifa ya bara Afrika iweze kufanyika, kikosi cha timu ya taifa kinaendelea kujiandaa na Manzi anafuatilia. Wacha atujuze kinachoendelea kwa sasa kwenye kambi ya timu hiyo.
Kawaida unajua tumekita kambi hapa katika uga wa Nyayo ambapo tumekuwa na press conference ya kocha wa Harambee Stars ambaye ni Benni McCarthy ambaye amekuwa kutueleza mambo yalivyokuwa wakati Harambee Stars ilitua pale katika uga wa Karatu ambapo kulikuwa kumeandaliwa ile Four Nation Tournament ambapo Kenya ilikuwa ni mojawapo ya timu ambazo zilikuwa zinashiriki pale, lakini baada ya kufika pale Harambee Stars haikucheza. Shida ambazo kocha amesema kwamba ilikuwa ni unconducive environment ambapo aligususia kwamba wachezaji wake wanaweza kupata jeraha ambayo ingewapatia shida sana wakati wa ile CHAN ambayo inaanza mwezi Agosti tarehe 2. Na ile hiyo tu imetuonyesha kwamba coaches ako na imani sana na ako na matumaini na kikosi chake cha Harambee Stars ambapo watakuwa wanamenyana katika dimba la CHAN ambapo lilikuwa tunaanza mwezi Agosti tarehe 2. Hiyo tu Kenya itakuwa inacheza katika dimba la CHAN ambapo Group A itakuwa ni Kenya itakuwa inacheza dhidi ya Morocco, Angola, DR Congo na vile vile Zambia ambayo ni Group A. Group B itakuwa ni Tanzania watakuwa wanacheza Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na vile vile Central African Republic. Ni hayo tu ambayo kocha ametuambia hapa ambapo ni Kenya iko tayari. Harambee Stars, Nyayo National Stadium na vile vile Kasarani ni uga ambazo zitakuwa zinaandaa michuano ya CHAN mwezi Agosti. Kutoka hapa katika uga wa Nyayo sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Paul Kirobi ukiwa pale studioni. Mimi ni Boniface Kimanzi.